Baada ya misimu kama miwili nyuma ambayo imepita, klabu ya Yanga ilishindwa kabisa kuweza kufuzu ama kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inawezekana hata zile safari za kupanda ndege mashabiki wa Yanga pamoja na kikosi hicho pia watakuwa wamezimisi sana. Zimerejea safari hizo kwa msimu huu ambazo sasa Yanga itakuwa ikisafiri kama ikifanikiwa kuweza kufuzu kwenye hatua ama kwenye mechi za awali kuelekea kwenye hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa, anazungumzia CAF Champions League. Sasa ofisa habari lakini pia kaimu katibu mkuu wa Young Africans namzungumzia Dismas Teni, nitakukutanisha naye hapa live kupitia Voice Kitaa TV, ambaye sasa ametupenyezea ratiba lakini pia namna ambavyo watu wataishuhudia Young Africans, naizungumzia Yanga kwenye mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika ambao utachezwa katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia popote pale ambapo utakuwepo, na utakuwa mtu wa kwanza kila siku kuweza kufahamu kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Mkaribishe tuna rafiki yako na mtu yote wa karibu yako, mwambie ajiunge na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV ili awe anaweza kuzipata taarifa hizi kwa urahisi zaidi. Ila pia unaweza kutangaza ama kukuza biashara yako kupitia Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Wasiliana na sisi kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Ukiandika hapo ujumbe wako utatufikia na utajibiwa kwa uzuri sana na mtu wetu ambaye atakuwa anahakikisha kwamba anakujibu email zote ambazo utakuwa umeweza kuzituma kuja kwetu. Karibu Young Africans, naizungumzia Yanga sasa imerejea kwenye kuendelea kupanda safari ama kupanda ndege kama ambavyo tulizoea kwa misimu kadhaa ambayo ilikuwa imepita hapo nyuma. Nazungumzia kama misimu miwili ama msimu mmoja hivi ambako walishindwa kuweza kufanya hivyo, na ni kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwa zikikabili klabu hiyo. Kipindi cha mpito ambacho Yanga waliweza kupitia, unafahamu kuna mambo mengi sana ambayo yalipita hapo katikati, lakini licha ya yote hayo waliendelea kupambana na kuweza kufanya vizuri kwenye michezo ya nyumbani. Msimu uliopita klabu ya Simba iliweza kuwakilisha vyema kwenye michuano hiyo ya kimataifa na kuweza kufika hatua ya robo finali. Msimu huu sasa klabu zote zetu mbili, Simba pamoja na Yanga, zimefanikiwa kwenda kucheza michuano hiyo, lakini zinaanzia kwenye mechi za awali ili kuweza kufuzu ama kutafuta nafasi ya kwenda kucheza kwenye ligi hiyo ya mabingwa Afrika. Nazungumzia kwenye hatua ya makundi. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tunaye Dismas Teni, kaimu katibu mkuu lakini pia ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, anaizungumzia ama anazungumzia mchezo ambao utachezwa kati ya Young Africans pamoja na Township Rollers katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kama ulikuwa unajiuliza viingilio itakuwaje ama ni pesa ngapi, huyu hapa Dismas Teni.
Nizungumze pia kuhusiana na Young Africans na Township Rollers kwenye CAF Champions League Jumamosi. Mchezo utachezwa tarehe 10 Jumamosi saa 12 jioni kwenye uwanja wa Taifa. Viingilio vitakuwa ni 5,000, 15,000 na 50,000. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa mpira nchini, Champions League ya Afrika imerudi tena. Mara hii tunahitaji kufika mbali na mbali zaidi kuliko mara zote ambazo timu zetu zimekuwa zikishiriki. Kwa hiyo wajitokeze uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu kwa wingi kama ilivyokuwa jana kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Tunafahamu kwamba Rollers ni timu nzuri na tumefanya nayo michezo kadhaa na mara ya mwisho walitutoa sisi. Kwa hiyo mara hii ni wakati wetu sasa kwenda kurejesha kile ambacho kilikosekana kwenye misimu miwili iliyopita wakati tulipocheza nao. Kwa hiyo mchezo wa Champions League utakuwa Jumamosi tarehe 10 saa 12 jioni kwenye uwanja wa Taifa, na viingilio ni kama ambavyo nimevitaja kwamba kutakuwa ni 5,000, 15,000 na 50,000. Ni kiingilio ambacho kila mmoja anaweza kumudu kuweza kuja kuisupport team, kwa sababu tunahitaji matokeo mazuri zaidi pengine kwenye mchezo wa kwanza kabla hatujakwenda kwenye mchezo wa pili pale Gaborone, Botswana. Kwa hiyo Champions League inahitaji ujidhatiti nyumbani, Uweze kushinda na kutengeneza matokeo mazuri kabla ya dakika 45 za pili kwenye tena Jumamosi.
Haya, klabu bingwa inahitaji uweze kujidhatiti zaidi, uweze kufanya vizuri kwenye michezo yako ya nyumbani ambayo inaweza ikakupa nafasi ama fursa ya wewe kuweza kupenya kuelekea kwenye hatua nyingine ambazo zitakuwa zinafuata. Ni maneno ya kaimu katibu mkuu kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Dismas Ten. Umeweza kusikia ama umeweza kufahamu sasa namna ambavyo itakuwa ama utaratibu ambavyo utakuwa siku hiyo ambayo imeweza kutajwa, lakini pia unaweza kujipatia tiketi hiyo ama tiketi hizo zitakazokuwa zikiuzwa kwa bei hiyo tajwa hapo awali. Lakini pia ni kuhakikishia kupitia hapa Voice Kitaa TV tutakutajia maeneo rasmi ambayo unaweza kujipatia tiketi ama utapata tiketi kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo wa kimataifa. Wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, tukaujaze uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine tena, tuwafunike kabisa ama wapinzani waweze kupata tabu. Nazungumzia kule upande wa pili. Una maoni ama una chochote ambacho ungeweza kukiandika, basi kiandike, alafu mimi nitakipitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Fursa pia unaweza kukuza ama kutangaza biashara yako kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Ujumbe wako hapo utajibiwa kwa uzuri kabisa na mtu wetu ambaye yuko kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba email zote zinajibiwa, lakini ni kwa ajili ya biashara pekee. Young Africans, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi.